Bana, bwana mkubwa Devran aliweza kuwaomba wakwe zake msamaha kwa niaba ya mama yake, kwa sababu mama yake alipata kufanya fujo, ila mjomba akamwambia hivi, usijali, naamini ataweza kurudia tena. Wewe na mwenzako kila kitu itakaa sawa, wewe pamoja na Jemo natumai mtasameana. Mwisho wa siku familia nzima ikatakia heri penzi la bwana mkubwa Devran pamoja na bibie Aziza. Mwisho wa siku ambaye hivi, natumai tutakuwa tumefuta yote na tutaanza upya. Sasa mwisho wa siku ambaye, jamani, leo hii mnaenda kuwa watu wamoja, tafadhali naombeni mkaishi pamoja. Mwisho wa siku bibi Aziza pamoja na bwana mkubwa Devran wakaondoka. Sasa kufika pale mlangoni, bibi Aziza hataki bwana mkubwa Devran aondoke, na sasa akamwambia hivi, nakuomba ubaki hapa. Ila mwisho wa siku tafadhali nakuomba sana mimi niondoke, sababu bado tujafunga ndoa. Mwisho wa siku bibi akang'aniza kwamba anautaka mzigo. Mwisho wa siku bwana mkubwa ikabidi amchukue na aondoke naye. Ile kuondoka naye mama yake Uzunguka akamwambia tafadhali nakuomba nyinyi tu muondoke. Sasa ile Devran anaondoka, huyu bibi naye Uzunguka akamwambia wewe huna cha kupoteza hapa, naye pia usepe, kwa sababu bwana mjomba Jemo alimfukuza yule bibi. Mwisho wa siku yule bibi akampole na akaondoka. Sasa kati ameondoka akabaki sasa Zelha pamoja na bwana mkubwa Yusuf. Sasa Zelha na Yusuf kana ongea ongea, bibi Buki akajipitisha akamwambia Yusufu, ukitoka hapa basi nakuomba tufuate mgani kwa sababu naondoka na mamako. Sasa kufika huku bwana mkubwa Devran akashamchukua bibi atakupana naye kwenye ngazi kwa kumbeba, ila mwisho wa siku bibi ambaye tafadhali nakuomba tutembee tu. Mwisho wa siku sasa kimbizana kwenye ngazi, nifuate nifuate. Ukafika mpaka pale mlango, sikiliza, acha mimi kabadilishe nguo, alafu chukua simu weka charge, umeelewa? Alafu tutoka hapo tutakumbatiana, tutafanya chochote, umeelewa Devran wangu? Mwisho wa siku bwana mkubwa Devran kabidi tu afanye kama vile bibi alivyotaka. Sasa bwana mkubwa akatoka pale akaenda zake chooni. Kufika chooni anambia hivi, Aziza akaniambia toka nitoka, niingie niingie, kila kitu nitafanya kutokana na Aziza atakavyoniambia. Sasa kwa bibi bana anajipamba, amenoga, amenoga, amekuwa mtamila. Bibi ataka kunywa maji ambayo kwa sumu na bibi Mariam ila akunywa. Sasa bwana mkubwa alipata kumuona bibi Aziza, uzuri wa Mungu aliyompa. Ah, bwana mkubwa yeye akachanganyikiwa. Sasa bwana mkubwa alimwambia tafadhali naomba tu nivue koti langu nipate kunywa maji. Bibi akamwekea maji bwana mkubwa Devran akanywa, naye akanywa yale maji. Tukumbuke amewekwa sumu na bibie Mariam. Sasa wakaanza kupitiana pitiana maneno matamu matamu, wakaambizana wewe ni wangu milele na milele, mahaba ni uwe, mahaba nilegeze, mahaba ni uwe. Huku sumu inaendelea kufanya kazi. Wakati anaendelea kuongea sumu inafanya kazi mwilini. Azize bila wewe siwezi kuishi, Azize nakupenda. Mwisho wa siku ghafla sumu ikaanza sasa kumkorofisha bibie Aziza, naye Devran akaanza kufuata koa koa, pumzi haihemi, Devran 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 Devran. Mwisho wa siku sasa wote wawili mapigo ya moyo yakakata pale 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 pale, wakazima. Hatujui aidha wamekufa au ni wazima.